Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa halukum?
Alhamdulillah. Kaifa anta Sheikh?
Walillahi alhamdu wal minna. Naam. Waheshimiwa wapendwa, wapenzi wa Allah tabaraka wa taala na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wapenzi wa Waislamu wema, wapenzi wa ilmu, wapenzi wa janna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallim ala alhabibi alamin nabiyina habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah Rabbil Alamin, Bwana mlezi wa viumbe vyote. Rahma na amani zimwendee mpenzi wetu mwaminifu As-Sadiq al-Amin, mkweli mwaminifu, Nabii Muhammadin, na kwa familia yake takatifu na masahaba wake wema na Waislamu wote wazuri wanaojitahidi kumwigiza Allah jalla jalaluhu kwa mwendo mwema mpaka siku ya Kiyama. Ya Rabbi, tunakuomba sisi na wazee wetu waliotutangulia akhera na vizazi vyetu na ndugu zetu na wapenzi wetu wote, kama unavyotukutanisha hapa ulimwenguni, ulivyotukutanisha hapa ardhini, kwa rahma zako utukutanishe pepo, utukutanishe tena peponi kwa fadhila zako na rahma zako. Amin, amin, amin. Leo inshallah mlango wetu ni ule ule, tutajitahidi tumalize mlango ambao ni kuadhimisha mambo matukufu ya Waislamu, ya Kiislamu, kubainisha haki zao za Waislamu, kuwasikitikia na kuwafanyia huruma na kuwashughulikia ili kuwaongoza kiwango ambacho Allah Jalla waala atatujalia. Leo Allah akipenda, tuna hadithi ya 230. Wa anha ay Aishata as-Siddiqati binti as-Siddiq radiyallahu anha qalat nahahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anil wisali rahmatan lahum faqalu innaka tuwasil qal inni lastu kahayatikum inni abitu yut'imuni rabbi wa yasqini muttafaqun alayhi. Bibi Aisha mama yetu, mama mkweli, binti ya mkweli Siddiq Abubakar Siddiq, Allah wairadhi wote, alisema nahahum, mjumbe wa Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwakataza Waislamu wa wakati wake na Waislamu wa nyakati zote. Aliwakataza nini yeye mama yetu? Anil wisali. Alwiswalu ilikuwa ni tabia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuonyesha maajabu ya aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Alikuwa anaweza kufunga saumu siku 3 bila kula daku wala bila kula futari. Masahaba wakapatwa na uchu, wakamwambia ya Rasulullah, turuhusu na sisi. Wakamwomba waruhusu na wao wafunge siku 3 bila kula bila kunywa. Lakini kwa kuwa yeye alikuwa ni rahma kwa viumbe vyote na hasa masahaba wake, akawaambia ne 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 ne, haiwezekani. Akawapa sababu, akaambia inni lastu kahaiatikum, kuna hali fulani fulani mimi sifanani na nyinyi, siko kama nyinyi. Sasa atakuwa kama sisi vipi na wakati anateremkiwa na Jibrilu, anapata maneno ya Allah moja kwa moja kutoka mbinguni? Atakuwaje na yeye ndiye mteule aliteuliwa, alichaguliwa na muumba wa mbingu na ardhi? Atakuwaje kama sisi? Sio kwa nyama na mifupa, kwa nyama na mifupa na ngozi. Aishatuambia innama ana basharun mithlukum, hakika mimi ni mtu kama nyinyi, kwa upande wa utu, ubinadamu. Lakini kwa upande wa kazi aliyokabidhiwa na Allah ya da'wa, halingani na mtu yeyote bana. Alikuwa anaona mambo ambayo masahaba wake hawaoni, alikuwa anasikia mambo masahaba walikuwa hawasikii, yalikuwa yanamtokea mambo ya miujiza ambayo masahaba hawawezi kutokewa nayo. Kwa hiyo hapa moja katika maajabu yake aliyojaaliwa na Allah jalla jalalu, alikuwa hawezi kuwaachia masahaba wake wafanye kama alivyokuwa anafanya yeye, kwa sababu wao wangekufa. Basi ndio akamwambia, mimi si kama nyinyi katika hali hizi hizi ambazo mimi nazozifanya. Alikuwa akisimama kisimamo mpaka miguu napasuka pasuka kwa muda mrefu. Masahaba wakataka kujaribu kwamba la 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 la, msithubutu. Unaona? Kwa hiyo na sisi tunajifunza katika haya kwenda sawasawa na yale tunayoyaweza, tutende yale tunaweza. Ndio yale nilikuwa nawaambia kila wakati kwamba kuna mambo hasa hasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuoa wanawake namna ile si kawaida, ilikuwa ni moja katika msaada mkubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili apate familia nyingi, ndugu wengi, rafiki wengi katika kabila nyingi watakaomsaidia kufanya kazi ya dawa. Na Allah alipoamua usithubutu kugusa mwanamke mwingine, alimkatalia katika Qur'an, akamkataza. Kwa hiyo tunagundua kutokana na aya hii ile iliyomkataza kwamba hakuwa naoa kwa shahawa zake, kwa matamanio yake. Sasa hapa Mtume sallama akawaambia, inni, hakika yangu mimi, siri yangu ya nikwambieni, abitu, usiku unapoingia, yutimuni, aliwaambia inni lastu kahaiatikum inni abitu yutimuni rabbi wa yasqini, usiku unapoingia napata Chakula special kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika mwili wangu, na ananinywesha kinywaji kinachofaa. Hicho chakula na hicho kinywaji hakuna hapa duniani, kwa sababu hakiko nyumbani kwake wala hakipo mbele yake wala hakuna mtu aliyekiona, ila alilishwa na akanyweshwa. Sallallahu alayhi wasallam. Tumsalie Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Muttafaqun alayhi. Hadithi tumeshazoea muttafaqun alayhi, nadhani sio kila mara tutakuwa tunarudia rudia muttafaqun alayhi. Maimamu wetu wakubwa Al-Bukhari na Muslimu, Al-Bukhari na Muslimu, Al-Bukhari na Muslimu, kwa sababu wanafunzi wazuri wanazoea, wanahifadhi na hawahitaji kila mara kurudiliwa yale yale. Hadithi ya kufuata 231, wa an Abi Qatada al-Harith ibn Rabi'i radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inni la aqumu ila salati wa uridu an utawwila fiha fa asma'a bukaa as-sabiyyi fa atajawaza fi salati karahiyata an ashuqa ala ummihi. Rawahu al-Bukhari. Abu Qatada, baba Qatada, jina lake ni Al-Harith bin Rabi'i, babake ni Rabi'i, Allah wawi radhi, alisema kwamba Ar-Rasulu sallallahu alaihi wasallam alisema, mjumbe wa Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambia, inni la aqumu ila salati. Wakati mwingine Bilali anaqim sala au Abdullah ibn Ummi Maktum anaqim sala, kisha wa uridu an utawila fiha, ninaingia katika sala kwa kukusudia nirefushe, yani sala nisali sala ndefu au nisalishe sala ndefu. Fa asmaa au fa asma'u bukaa as-sabiyi fa atajawazu au fa atajawaza fa an atajawaza fi salati, kisha nasikia kilio cha mtoto mdogo mchanga au mdogo vyovyote vile, anakuwa yuko na mama yake. Mtoto anapolia kunakuja sauti ya huruma kwa mzazi, alafu yule mzazi wake aliye naye anapata shida, atamnyamazisha vipi na yeye yuko katika sala? Basi Mtume sasa akisikia tu kilio kinaanza, fa atajawaza fi salati, ninakwenda haraka kidogo katika sala yangu. Kwa nini ya Rasulullahi? Karahiyata an ashuqa ala ummihi, ninakuwa sipendelei kumpa mchoko, mashaka, uzito mama yake. Namsikia mzee wa rahma huyu. Kuna wengine maimamu akaanza Allahu Akbar, anataka kuwaambia wa mamuma, nimehifadhi vya kutosha mimi, nitawakokoteni. Anawakokota huyo mpaka mama mwingine wanatafuta wakimbilie wapi? Wakitoka ndani ya sala wameharibu jamaa, wamekosa jamaa. Wakibaki ndani ya sala wamekosa khushuu, yani hawamwogopi Allah tena khushuu, yani uchamungu katika sala unakosa kwa sababu wako katika hali ya hata rukuu saa ngapi huyu? Wakati mwingine kuna maimamu wakali hawajali. Ni mfano wa mtu anakula nyama ya moto, tema ni teme nyama na anaitaka, meza ni meze moto na utamunguza. Kwa hiyo ni kuambia maimamu wetu, maustazi wetu, Sisi ni umma wa katikati, yani khairul umuri awsatuha. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema mambo mazuri ni yale yako ya wastani wastani, sio ya hatari makali sana mazito sana au la chini sana kama kwenye vikanyagio vya miguu. Hapana, katikati. Yeye aliweza kumfundisha sahaba wake mmoja, alishtakiwa na watu wake kijiji kimoja, anaitwa Muadh bin Jabal radhiallahu anhu. Pengine hadithi iko mbele lakini sijaiona. Lakini anamwambia watu, anamwambia ya Rasulullah, Muadh anatutesa bana, hata magharibi anakokota zile Bakara na nini. Akamwambia ya Muadh, afatanun anta, wewe unafitinisha watu Muadh. Acha kuleta fitna wewe, uimamu wako sio mzuri bana. Nenda alikuwa imamu wa familia yake, ya kabila yake huko. Aina anta min washamsi wa duhaha bana, uko wapi wewe? Umezisahau washamsi wa duhaha wa duha na nini? Lakini sio kila siku kuwalegezea Waislamu eh? Ila ukisikia mtoto analia regeza. Tena ukumbuke ile hadithi tulishaisoma kwa nyuma kwamba walikuwa wakikusudia kurefusha. Nakumbuka wazee, watu wabovu, wagonjwa, watu wa shida, hivyo ndio vizuri eh? Hata ukisoma Surat al-Baqara ikate kate vipande vipande ya. Muhimu usikose kusoma Baqara au sura zile kubwa kubwa ndefu zinaweza zikasahaulika mpaka watu wakajua katika musafu kama ni tabatiada tuna kulu Allahu kuna birabbin nasi inna atainaka. Tayib, basi Imamu al-Bukhari peke yake ndiye alitusahihishia hadithi. Hadithi ya 3232 وعن جندب بن عبد الله رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى صلاة الصبح، من صلى صلاة الصبح فهو في ذمة الله فلا يطلبنكم الله من ذمته بشيء فإنه من يطلبه من ذمته بشيء يدركه ثم يكبه على وجهه في نار جهنم والعياذ بالله. رواه مسلم. وفي رواية من صلى صلاة الصبح في جماعة. Kutoka kwa Jundub sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bin Abdillahi, Allah mwiradhi, alisema mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam kwamba man salla salata subhi, atakayesali sala ya alfajiri ina majina mawili hiyo, subhi au alfajiri. Tayib, fahuwa, heshima yake huyo mtu, fi dhimmatillahi, atakuwa katika dhima ya Allah, heshima ya Allah, yani udhamini wa Allah, hifadhi ya Allah tabaraka wa taala mpaka alfajiri nyingine. Tusikilize vizuri hapa. Kwa hiyo fala yatlubannakum Allahu min dhimmatihi bishay, isifikie chochote kikakutafuta kikakutoa katika hii dhima yake, hii heshima yake, hii ngao yake, huu ufadhili wake kwa chochote kile. Yani sikubali swala ya alfajiri uikose au ikupite, labda kama umeweka namna ya kuamshwa ikaharibika, wakati mwingine ni saa, kengele au nini, hiyo inatokea. Lakini hivi hivi usikubali, fanya juhudi zote swala ya alfajiri. Ndio maana unakuta swala ya tahajjud nzuri ile ni ile ya thuluthi ya mwisho, yani yale masaa matatu, zile saa tatu za mwisho wa usiku kuingia alfajiri. Pale una uhakika ukisimama kisimamo hicho utamaliza kisimamo kama muda wa wa kutosha kusoma aya 50, unavuta tasbihi yako, vidole vyako vinachangamka, ulimi wako unachangamka, dhikr. Naona kama ni Qur'ani soma, ili alfajiri uiwahi vizuri na uko smart katika hali za nguvu. Sasa ukisha wewe kuzoea hali kama hii, unapata ladha sana. Mwanzoni utachoka, utachoka kama vile tunavyozungumza utamu wa ibada, ibada zote. Pale unapoona mtu tu ameshtuka, jamani tumesha swali au bado? Jamani tumefunga leo, kesho tutafunga au nini? Yani jamani ile sadaka mlitoa, Yani unakuta mtu anajitahidi kuwa katika mazingira haya matakatifu. Mwanzoni anapata shida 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 shida, uvivu nini, lakini baadaye anaenda anazoea, na Allah anamzoeza, Allah anampelekea kuwa yale mambo anayafanya yawe rahisi kwake, nayo yanamuoya mepesi. Ndio kazi hivyo, ucha Mungu nini, yote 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 hayaji hivi hivi tu eti ni zawadi utapewa. Allah alisema katika Qur'ani, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la ma'al muhsinin, hakika watakaojitahidi. Ndio maana kila mara mnanisikia nazungumza, jamani tujitahidi, tujitahidi, jamani tujitahidi, kwa sababu tukijitahidi Allah atatujalia mapenzi ya zile ibada, zile juhudi kwetu zitapungua, mwisho yatakuwa mazoea. Kila kitu cha kheri fanya hivyo. Ukiona watu wanafanya dawa majumbani, mijini, mikoani, nchini, nchi mbalimbali, yani bila kwenda kufanya dawa, yeye anajihisi mgonjwa. Hivyo hivyo swaumu za Jumatatu, Alhamisi, hivyo hivyo swaumu za Arafa na nani, hizi za suna suna hizi hasa hasa, ukizizoea wallahi, wakati mwingine unafunga bila hata daku tena, hujali. Sasa wewe uko katika dhima, uko katika hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hutokumbuka njaa, hamna mchoko ukiwa na Allah moyoni mwako, ukiwa na mapenzi ya kazi za Allah moyoni mwako, hapana mdomoni. Sawa, tufahamu nini Allah ni kama anakuona uko kitandani mwako unalala wakati wa alfajiri, as-salatu khairu minan naumi. Allah anakuangalia namna, anawaona wengine masjidini kule, masjidi zote, masajidi zote za ulimwengu mzima Allah anaziona wakati zimejaa alfajiri, alafu wewe hakuoni, anakuona kitandani mwako we ha? Mwogope Allah subhanahu wa ta'ala kama uko mvivu. Lani shetani, ndio maana anakufunga minyororo mitatu. Sema audhu billahi minash shaitani rajim, ukainuka ukakaa, mnyororo wa kwanza unakatika, wa pili unasimama unakwenda unatawadha, piga suna unakatika, watatu unapiga jamaa, ukimaliza unatoa salamu na dhikri, watatu unakatika, unashinda mwepesi, moyo wako mwepesi, starehe tupu. Hata kikuudhi mtu unamtizama kwa jicho lingine, unamsikia kwa sikio lingine. Kazi yako na shauri yako, utajijua bana. Wewe ni dhulumu tu, lakini siku ya Kiyama nitakuchota thawabu wewe. Wewe mpaka anajiuliza huyu mtu wa ajabu, wewe malaika, mimi nakuchokoza wewe, nakuudhi, nakukera, hutaki kunijibu. Eyua, utamu umo, utamu umo, lakini utamu lazima kuushughulikia. Lazima kuushughulikia, lazima. Basi Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ndio anasema chochote kile, ikiwa ni usingizi, uzito, shughuli. Kuna watu wanaamka sana saa 7 za usiku kwenda kupiga viraka huko kazini na hivyo majukumu hao na nini, wanasafirisha mizigo ya watu, wanakwenda baharini, wanasafiri na meli na ndege.
Sasa wewe jitahidi safari zako usio unazipanga taimu ile ya swala alfajiri bwana. Allah asikukosi katika dhima yake, na akikukosa katika dhima yake kwa chochote, bishaiin basitin au yasirin, kidogo, sio lazima kiwe kikubwa sana, kidogo. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa innahu man yatlubuhu min dhimmatihi bishaiin yudrikuhu, atakaye jifanya mjanja mjanja, ziko bizi bizi, sijui nini, Allah akamkosa katika himaya yake, katika dhima yake kwa chochote kidogo tu, basi Allah atamdiriki, Allah atakudiriki tu, Allah atawadiriki, Allah atawafikiria. Kwani watamkimbilia wapi? La maljaa wala manja minka illa ilaika. Katika dua ya kulala Mtume sallam anamwambia Allah, la maljaa, hakuna pa kukimbilia, wala manja, wala hakuna pa kukwepea kwenda wala kukimbia, illa ilaika, hakuna pa kukimbilia wewe, tutarudi kwako, illa ilaika. Sasa wewe ukishajua huna pa kumkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine wakenda katika sherehe mbalimbali wanashindwa kuswali, wakina mama sana sana, wakwambia tuko harusini, tumeshapaka wanja, tumeshapaka poda, tumeshapaka nini, sasa tukatawadhe tena. Kama bana, hata Mungu mwenyewe anaona kama mambo mazito kidogo tu, tumalize kwanza. Allah hana habari za wanja wako, hana habari za lipsi, yani midomo yako, yani umepaka nini, hana habari za poda yako. Wewe tawadha bana, Allah sikukose katika dhima zake. Unajua shetani ndio hivyo tena, na wengine hasa hasa kina mama. Nishapata mashtaka mengi kweli kweli, nazungumzia wa hapa Belgique, hapa hapa Belgium, kwamba wanakwenda wamejipodoa sana yao yote, halafu wakifika huko sala zinawakuta. Unajua hapa Ulaya wakati wa baridi vipindi vinne vyote vinaweza kuta umekaa mahala pamoja. Adhuhuri saa 6:30, saa 7, alasiri saa 8, magharibi saa 10, leishai tayari imeshaenda saa 11 au 12. Sasa wewe vipindi vinne vyote tunaona kama vimeshakuwa. Sasa hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Allah anasisitizia hasa hasa sala ya alfajiri. Tuseme la ilaha illa Allah, Waislamu tuseme la ilaha illa Allah, tutoe shahada mara nyingine, ashhadu an la ilaha illa Allah kila wakati. Uislamu mgumu kwa wale wazito, Uislamu raha mtamu kwa wale wenye nyoyo nyepesi. Nyoyo nyepesi, na nyoyo zinakuwa nyepesi kwa kuzipa kazi. Basi ni hivyo. Basi Allah, Mtume anasema Allah yudrikuhu, Allah atamdiriki, yani atamkamata, atamdaka. Thumma yakubuhu ala wajhihi fi nari jahannama, kisha atamtupa kwa uso wake. Unajua kuangukia uso, usiombi bwana, kuangukia uso udhalili wa ajabu. Yani Abu ya Mumu wanaangalia wenye kuanguka anguka. Usiombi kuangukia uso, angukia ubavu au nini, lakini hapana uso, chubuka huku kote nini, menyeka, ni udhalili kabisa. Sasa hapo ni katika nari jahannam. Allah tukinge na moto wa jahannam. Allahumma amin. Tuseme amina jamani, tuseme amin, amin. Rawahu Muslim. Hadithi hii imesahihishwa na imamu wetu wa pili Muslim 233, 233. Elimu nyingi, elimu nyingi mmeshaipata, hamna hoja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunataka tusikie na nyinyi mmeanzisha madrasa majumbani mwenu na majirani wenu, hadithi hizi zote muwape, wapeni. Tumekugawieni kitabu hiki kitukufu, kitabu kimejaa neema tupu, raha, starehe. Kifanyeni ndicho kitabu cha mazungumzo yenu. Acheni mambo hayo. Una habari dada, sijui kuna nikupe sombe bana, nikupe habari. Hapana, hapana, hiki ndicho kitabu cha habari bwana, mna aya na hadithi sahihi. Kwa hiyo muwe wazungumzaji wa mambo mazuri.
Wafundishaji, pana kuzubazuba, pana kurudi nyuma. Fulani hata nikubalia, mpe, akikataa mwache. Lakini wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala umetimiza wajibu wako, sio mpaka uende sijui Maka na Madina na Misri na wapi. Hapana jamani, hivi hapa, hii ni hoja kabisa dhidi yenu. Sisi tunakupeni, nyinyi chukueni na nyinyi muwape wengine. Tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siwatii uoga, lakini ndivyo sheria yetu ya dini ilivyo. Naam. Hadithi ya 233. 233 inasemaje? Ile ya 32 kwanza kuna kipande cha mwisho kinasema wa fi riwayatin, na katika upokezi mwingine wa huyu huyu Imamu Muslim, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema man salla salata subhi fi jama'atin. Aywa, aka kalikuwa kamepatikana, aka kaneno aka kalikuwa katika katika hadithi nyingine ipo, kuna hadithi nyingine, atakayediriki sala ya jamaa ya alfajiri. Kuna hadithi nyingine na msifu kwamba ni kama aliyesimama kisimamo cha usiku. Unaonaje? Upate thawabu za kisimamo cha usiku kwa ile jamaa. Alafu sala ya jamaa watu wengine wanachukulia maskhara, eh? Labda ikiwa mbali ya mji bana, mbali ya msikiti kilomita ngapi bana. Afrika wana starehe nyingi sana wazijui bana. Afrika misikiti kila kona. Kule tuna matatizo kama huna gari huko ukienda unateremka kilomita 2 na zaidi. Hasa hasa hapa ninapoishi mimi, yani dhiki sana. Kwa sala ya jamaa Allahu Akbar. Kwanza wewe ni mpenda Waislamu, waumini. Unasikia pale Mtume sasa alifundisha masahaba wake na wao wakatufundisha, stawu, nyokeni, wa'tadilu, wekeni safa, mstari uwe safi madhubuti. Akawaambia mkisimama hivyo bega kwa bega, mguu kwa mguu, hasa wanamume, wanawake si lazima mguu kwa mguu, ni lazima bega kwa bega. Wao miguu yao wanaikusanya, hivyo ndivyo ilivyokuwa sunna. Anamwambia mkisimama vizuri namna hiyo ni kama mmekuwa malaika mbele ya Rahman. Msikubali mmoja kusogeza bega mbele wala nyuma, Atakuharibieni thawabu. Sababu wanasema sallallahu alayhi wasallam, inna Allah la yanzuru ila safi al-a'waji, Allah haiangalii safa iliyopinda. Kupinda ni makosa, nyoka. Uislamu ni dini ya kunyoka. Sio dini ya kupinda pinda bana. Ujanja ujanja katika Uislamu hamna. Basi tunaendelea kidogo. Kwa hiyo ni swala ya jamaa bana, ina faida nyingi sana, hatuwezi kuzungumza hapa tukamaliza. Hadithi ya 233, wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala almuslimu akhul muslim, masha Allah, la yadhlimuhu wa la yuslimuhu, man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi waman farraja an muslimin kurbatan farraja Allahu anhu biha kurbatan min kurabi yawmil qiyamah waman satara muslima satarahu Allahu yawmal qiyamah, muttafaqun alayh. Hii hadithi kubwa sana. Hadithi kubwa sana. Hebu sikilizeni Abdullah bin Umar bin Khattab radhiallahu anhu anasemaje. Hakika Rasul sallallahu aliwafundisha hivi neno kwa neno, almuslimu akhul muslim, Muslimu ni ndugu wa Muislamu mwingine. Kwa ni haramu kuharibu ndugu.
Haram. Kwanza, la yadhlimuhu, asimdhulumu kwa maneno wala matendo, wala yuslimuhu, wala asioni maadui wanamtafuta akawaelekeza kule amefichamia, asimsilimishe, yani kumkabidhi maadui. Sawa jamani, kuna watu wengine makatili, ndugu yao anatafutwa na maadui. Tumeona katika nchi hizo ambazo zina dhulma nyingi kwetu kwa Afrika. Kuna wakati serikali inamtafuta mtu dhulma tu, mfiche wewe. Nchi zingine zimepata mauaji ya halaiki ya watu wengi. Misikiti ndio ilikuwa mahala pa kukimbilia bwana. Masajidi, katika masajidi za Waislamu ndizo zilipigwa risasi huko, zinapigwa mabomu kwa nje, lakini ndani Waislamu, hata aliyekuwa si Muislamu alipokelewa na akanusurika. Je, Muislamu tena akhul muslim, akhu, Allah aliondoa undugu wa dini wa imani. Tamko akhu lina maana ni zaidi ya undugu wa damu. Manake Uislamu unamfanya mtu kuwa na, ndio wote watoto wa damu, damu moja, lakini tunapokuwa siku hizi tunazaliwa tunazaa kwa namna mke na mume, ni kwamba watoto wanachangia damu. Hao wanaitwa akhun kwa mmoja, ikhwatun kwa wingi, sio ikhwan. Ikhwan ni wandugu wanaochangia madhehebu, wanachangia mambo, wanachangia mambo mengine mengine ya kidunia, lakini hata wakiwa hawachangii imani, wanachangia mji, changia kabila, wanaitwa ikhwani. Na lakini akhun wa ikhwa maana yake ni ule undugu wa damu wa kweli kweli. Kwa hiyo man kana fi hajati akhihi, atakayekuwa mwepesi kumsitiri ndugu yake kutokana na matatizo yake, haja, shida, hivyo hivyo ajue kwamba na dada hili ikhwa akhi nini yote inachukua, hata dada yumo, mwanamke wa Kiislamu naye yumo katika neno hili akhu. Kana Allahu fi hajatihi, Allah anaenda na yeye anamuwea karibu katika haja zake na shida zake, anamrahisishia. Waman faraja an mu'minin an muslimin kurbatan, na atakayemfariji muislamu mwenzake. Kumfariji ni pale mtu katika hali ngumu, sijui nitafanyaje ya Rabbil alamin, watoto hawana riziki ya leo, sijui mtoto anaumwa dawa nitapata wapi, sijui ameomba mkopo, sasa mwenye mkopo, mwenye pesa zake kila mara anamkera, naye hajui deni atalilipa vipi. Yani kurba ni mtihani, mitihani, shida za aina zote zile. Faraja Allahu, ukimsaidia Allah naye atakusaidia. Faraja Allahu anhu, Allah atamsaidia huyo muslimu alimsaidia ndugu yake Muislamu. Sasa yeye hatosaidiwa tu duniani, bali biha kurbatan min kurabi yaumil qiyama, atasaidiwa kwa zile shida za yaumil qiyama. Zile ndio shida kubwa. Sasa atakayepatwa na shida yaumil qiyamati akaingia motoni, amepatwa na matatizo makubwa. Sawa jamani, tumswali Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tuseme Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad. Rahma, rahma, rahma kwa viumbe. Kisha akasema man satara musliman satarahu Allahu yawm alqiyama, na atakayemsitiri Muislamu Allah atamsitiri yawm alqiyama. Na sitra ni kama vile mnaona wewe ukiwa na nyumba yako unaweka mlango, unaweka pazia, ile ni sitara, ni kuisitiri hali ya nyumbani mwako ya ndani. Na hivyo hivyo unapomfunikia madhila, udhalili, umaskini wa sana na kila ya ndugu yako Muislamu. Ndio maana unasikia wale masahaba walikwenda peponi wale wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wale wako peponi, radhiyallahu anhum, Allah aliwaridhia, wa radu anhu, na wao wakamridhia Allah, kwa sababu wale walio silimu Maka wakakimbizwa, wakakimbilia Madina. Uislamu wa leo bwana, Waislamu wa leo tuko na matatizo. Walikimbilia Madina kule, wakakuta ndugu zao wako tayari kuwapokea kwa nyoyo na matendo mema na maneno mazuri. Mtu anamwambia mwenzake yule aliyepewa, huyu bwana Mtume sema alifanya system ambayo haijafanyika ulimwenguni mpaka leo. System ya undugu, system ya nguvu, system ya umoja, muaha, kufanya undugu. Sisi hatuyawezi kwa muda wa leo, sijui kwa nini, labda watakaorehemewa. Ndugu yake anambia, wewe Abu Darda ni ndugu yake na Salmani mfano. Abu Darda naye mtu wa Madina pale, ana wake wawili mfano, watatu, wanne. Anambia ndugu yangu, wewe sasa hivi una dhiki, una matatizo. Mimi nina mtaji wa euro 500, chukua 250, nenda kababaishe sokoni, na hapa nina wake zangu wanne. Haya, hebu angalia nani unampenda, au wawili tu, nani unampenda zaidi? Pale mapenzi ya kidunia hakuna, pale ni mapenzi kwa ajili ya Allah. Hata alikuwa anampenda yule jamaa, angelikuwa na wao walikuwa hawana habari na mapenzi ya kidunia, walikuwa na mapenzi ya akhera tu ya Allah. Hatukupata ni nani aliyekubali katika historia, aliyekubali kupewa mke na ndugu yake akachukua. Hatujaona. Labda mwenyewe atakuwa iko na chochote anitumia na mimi, lakini katika elimu zote za hadithi tumesoma na nini, hata sijapata kuona eti ni nani alikubali mke wa ndugu yake ampe talaka halafu yeye amuoe. Anamwambia barakallahu fi malika wa ahlika, Allah akubariki katika mali zako, akubariki katika wake zako. Dullani ila suki, wewe nionyeshe sokoni tu. Watu wa Maka walikuwa ni watu wa biashara, na mfanya biashara wa sana, na macho yake yanaonaga biashara, sio kama sisi, si wafanya biashara hatujui hata tutaanzia wapi. Tulijaribu kidogo tukafeli, tukaachana naye. Kwa nini? Haujui Allah kukupa hayo macho. Kuna mwingine anaangalia majani anaona pale mna pesa pale, mwingine anaangalia udongo tu, mwingine anasikia habari kwa watu wanazungumza, wao imewashinda kupata, yeye ameshapata kidogo tayari. Akifanya hivyo mara moja tik tak ameshapata pesa na maisha. Hivyo watu wa Maka walikuwa ni watu wa biashara, hakuna kulima Maka. Jiwe kama lile Maka utalima wapi? Utalima vipi? Kwa hiyo ilikuwa watu wanasambaa nchi mbalimbali, Yemeni wakati wa joto, Syria wakati wa baridi, Shami huko wana. Kwa hiyo tuonyeshe tu sokoni, tunajua tiktak ile kuchukua kwa mtu unauza kwa euro 50, unampa zake 50, wewe umeuza 55, unachukua 5. Allah anabariki katika halali. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi ndo akasema atakayemsitiri Muislamu ndugu yeye Muislamu, Allah atamsitiri yaum alqiyama. Tunaomba Allah jalla jalalu atujalie tuwe tunasitiriana. Lakini maneno mengi ya kina kaka na kina baba kina mama kina dada hapa Ulaya na Afrika vile vile ni kuumbuliana, sio kusitiriana tena kuzuliana. Alhamdulillah, mimi huwa nafurahishwa na watu wanaonizulia, wanaonionea duniani, wananipa thawabu na mbele ya Allah watanipa pepo. Tena wakati mwingine nawapa na zawadi, shukrani, nilikusikia uliniteta hivi na hivi na hivi na kweli, chukua zawadi, nakushukuru sana kunipa thawabu sikuzitumikia. Tufanye hivyo. Watu wale watesi wale wambea wambea wale wachukua maneno waunda maneno, huwa wakikuona watakimbia. Tena wataogopa kwanza kusema semana. Unajua dawa ni aina nyingi, sio tu mpaka tutoe dawa ya kawaida. Piga hapo, nunua kitu kidogo mpe. Una zawadi yako. Kwa nini? Kwa sababu uliniteta kadha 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 mahala kadha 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 mahala fulani. Ulijuaje? Basi ndio hivyo tena. Nakushukuru bwana. Kuna jamaa mmoja nilimpa zawadi ya tenda akakataa kuzichukua. Akacheka. Kumbe wewe unaogopa kuchukua zawadi na unapenda kusema. Acha, acha, chunga ulimi wako usema sema waja wa Allah bure bure tu, uongo mtupu.
Basi tunaendelea hadithi ya 234. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almuslimu akhul muslimu la yakhunuhu wala yakdhibuhu wala yakhdhuluhu kullu almuslimi ala almuslimi haramun irduhu wa maluhu wa damuhu attaqwa hahuna bihasbi imri'in min ash-sharri an yahqira akhahu almuslim. Rawahu at-Tirmidhi qala hadithun hasanun. Abu Hurairah naye anaingia uwanjani hapa radhiallahu anhu, anasema alisema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mjumbe wa Allah rehma na amani zimwendee alisema almuslimu akhul muslimu. Anarudi yale yale kila mara jamani, kuripiti ni vizuri. Ripiti ilmu, usiripiti ubaya. Ubaya uzike. Tena ukiambiwa habari mbovu zizike, habari njema eneza. Muislamu ni nduguye Muislamu, la yakhunhu, asimfanyie hiana. Hiana, kuna watu wanakuja kumuuliza mtu, bana, mimi nataka kuomba kazi mahala fulani. Hamna shida, anakwenda kuomba kazi, anajiombea yeye, anamsukuma ndugu yake au anamchonganisha na wale, msimpi yule, yule hafai kabisa, si mfanyakazi mzuri. Ndio hiyo ni khiana. Au amemwekesha amana kama tulivyosema na kuongea katika hadithi zilizopita huko, hamrudishii amana yake. Wala yakdhibuhu, wala asimwambie wewe uko muongo, na pengine amesema ukweli. Usimwambie mtu muongo, sio vizuri. Wala yakhdhuluhu, vile vile khudhlani ni kumfanyia mtu fitna, zinakuwa zinamharibia heshima. Sawa jamani. Kullu almuslimi ala almuslimi haramun, anarudi tena kusema muislamu kwa ndugu yake muislamu, hao wote wawili ni haramu. Nini? Irduhu, heshima yake, mke, watoto, mke wa fulani bwana mzinifu, hiyo ameiba, mwizi nini, mume wa fulani bwana muongo nini, hapana, mtoto fulani mfidhuli, na wakati si kweli jamani. Hata kitenda msitiri kama umejua uko na uhakika, lakini wengi huzuazua tu. Allah tunusuru na watu wa kuzuazua uongo na nini, wanaharibu jamii sana, tena wanaharibu undugu, wanaharibu bila sababu yote tu, bila sababu. Kwa hiyo mali yake, ardhi yake, heshima yake, familia yake, utu wake haramu kuugusa, wa malu wa damu, mali zake, damu yake usimuuzi, usimchubui, usimchuni, usimtoe damu, usimuui. Ataqwa hahuna. Mtume sallam akashiria kwa mkono wake kwamba ucha Mungu uko sana kifuani, kifuani maana moyoni. Sawa, alionyesha hivyo. Kisha akasema bihasbi mri'in minasharri, inamtosha mtu kuwa mtu mbaya, mtu wa shari, inamtosha, yamtosha mtu kuwa mtu mbaya. Sikilizeni ubaya wenyewe nini? An yahqira akhahu almuslim, kumdharau tu kaka yake au dada yake Muislamu, kumdharau tu, dharau tu. Fulana huwa ananipigia simu simjibu, anawaambia watu, anajigamba, wewe mpumbafu mkubwa, wewe mjinga mkubwa, hujui kama umeshakuwa mtu wa shari hapa, nitamkomesha mimi. Utamkomesha vipi wewe? Wewe ndio ulimuumba, wewe ndio unampa riziki. Baada ya kusema tutanyoshana, tusuluhishane, tuelekezane katika mambo ya kheri, unasema utamuonyesha. Unajua watu wengine jeuri jeuri, Firauni alimalizikia majini huko, akanywa vibaba hadi kufa kwa ajili, nitakuonyesheni nyinyi, nitakukateni, miguu na mikono nitakuwekeni, nitawasulubuni, nitawatesa. Wewe bwana wewe. Na mtu mwingine katika watu wale wapuzi wapuzi wadogo wadogo wanajifanya mafirauni kwa lugha mbaya mbaya, ukatili, chuki, nini, eti atawaadhibu Waislamu wenzake, wakati ni makosa kumdharau japo kidogo ndugu yako Muislamu. Hadithi imepokelewa na kusahihishwa na Imamu Tirmidhi na akasema ni hadithi nzuri. Hadithi ya 235 anhu hiya, yeye mwenyewe Abu Huraira qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tahasadu wala tanajashu wala tabaghadu wala tadabaru wala yabi' ba'dukum ala bay'i ba'd wa kunu ibadallahi ikhwana.
Almuslimu akhul muslim la yadhlimuhu wala yahqiruhu wala yakhdhuluhu attaqwa hahuna wa yushiru ila sadrihi thalatha marrat bihasbi imri'in min ash-sharri an yahqira akhahu almuslim kullu almuslim ala almuslim haramu damuhu wa maluhu wa irduhu, rawahu Muslim. Hadithi hii ya Imam Muslim inatilia nguvu hii iliyopita ya Imam Tirmidhi. Maneno ni yale yale, ndio maana tunapita kidogo haraka kwa sababu tumekwisha kuyarudia huko nyuma sana, lakini ni ukumbusho vile vile. Abu Huraira, Mungu amradhi, alisema kwamba Rasul alisema la tahasadu, msifanyane husda, husuda, husud. Kumhusudu mtu maana yake ana neema unatamani mtoke, hata kama haikukufikia wewe, wala yule anatamani neema ziwatoke wengine, hata kama neema hizo hazikuwafata, wala mimi natamani la. Allah tunusuru na nyoyo kama hizo, hizo nyoyo za kichawi kabisa. Msifanyane husda, wa min sharri hasidin idha hasad. Wala tanajashu. Unajua tanajushu ni wakati mtu ana husda, anakwenda dukani anapandishia watu bei. Maana yake nini? Mimi ninataka kununua sukari kilo moja ni euro 1. Yule muuza sukari tayari kunipatia kwa euro 1. Anakuja jamaa moja hivi muhuni anasema hapana bana, mimi hii sukari yako nitanunua kwa euro 1.5. Ndio tanajushi hiyo, mbaya sana, tabia mbaya. Wafanyabiashara wengi wana hayo, na ndio maana wafanyabiashara wengi wana hisabu kali yaum alqiyama, hisabu ndefu, ila waliojaaliwa kuwa wafanyabiashara wazuri, lakini wengi wadhalimu wadhalimu tu. Tumeelewa hilo neno tanajush, eh? La tanajashu, msifanyane hivyo. Kama mwenzako ishakubaliwa kwa euro 1, mwache achukue ni riski yake, wewe unaongeza senti, unataka nini? Wala tabaghadu, bughdha ni chuki inatoka moyoni tu. Basi kuna wakati mtu anamchukia mtu bila sababu. Kuna wakati unamchukia mtu bila sababu, inakuwa moyo tu umejaa chuki, basi hakuna nafsi chafu, nafsi mbaya sana. Wala tadabaru, wala msipeani migongo. Maana yake migongo ni vipi? Kuna wakati mtu anakwenda mbele yake kule, anakuja yule dada yake wale kwa ruzana au kaka yake, pale pale anageuza mgongo, anaelekea kule ambako alikuwa hataki kwenda kwa ajili ya kumwepuka yule ndugu yake. Pana bwana, pana, nenda muonane macho kwa macho. Tena fanya vizuri. Mtume sasa anasema khairukum man badaa bisalami, mbora wenu yule anaanza salamu. Salamu alaykum dada, salamu alaykum kaka. Mimi huyu ninamfanyia unyonge muda mrefu, na yeye ndo ananianza salamu. Hivyo ndio umalaika ndio dini yetu inatufunza hivyo, tuwe malaika, tusi wanadamu tu wa kawaida kawaida. Uislamu ni kusalimika ndani na nje, pendeza nje na pendeza moyoni, pendeza nje, pendeza akilini, pendeza nje, pendeza maneno, takamilika bana. Uislamu mzuri sana baba. Basi Mtume sallallahu alayhi akasema msifanyani bughdha, mkapeana migongo, visogo na nini. Wala yabiu ba'dukum ala bai'i ba'din, wala asiende mtu sokoni pale anakuta mwenzake kisha patana pale pale yanamzunguka anakwenda kumharibia yale ambayo alikuwa ameshafanya. Hapa yabii yani kuuza na kununua. Allah na Mtume sema wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni waja wa Allah wenye kupendana wa ndugu, kuweni ndugu. Almuslimu akhul muslimu, kwa sababu ameshaweka kaida hiyo, ni kaida, ni kanuni. Muslimu ni ndugu yake Muislamu. Ha? Akarudi tena kutilia mkazo katika hadithi hii, la yadhlimuhu, asimdhulumu dogo wala kubwa, kwa neno wala kitendo. Hata fikra zako zisiwe zinadhulumu watu. Unajua fikra zinasababishaga mambo kutoka nje, yakibaki moyoni mwako hamna shida, haukudhuru mtu wala wewe hutodhurika. Lakini ukianza fikra mbaya, nia mbaya, na kisha unatoa mdomoni na nini, utaharibika.
Kwa hiyo la yadhlimu, asimdhulumu, wala yahkiruhu, wala asimdharau, wala yakhdhuluhu, asimfanyie hiana, kumharibia mambo. Akasema takwa hauna, kawaonyesha wa masahaba wake kwamba ucha Mungu uko hapa moyoni, kwenye kifua chako, anapiga mara tatu, thalatha marat, mara tatu. Mtu asikuletee maneno matamu kasema yule jamaa mcha Mungu, awakavaa mavishungi vizuri na vilemba na nini, yule mcha Mungu. Hapana, hivyo sio vigezo vya ucha Mungu. Ucha Mungu ni zile tabia nzuri zisizokwisha moyoni mwa mtu na maneno mazuri, matendo mazuri, yani kila siku yuko hivyo, huyo ndivyo alivyo. Mahala pawema yeye ndo wa kwanza. Naam. Wayushiru ila sadrihi thalatha marati, alikuwa anaashiria kwenye kifua chake mara tatu. Bihasbi mrii, akarudi tena kuripiti, bihasbi mrii min asharri an yahkira akhahu almuslim, inamtosha mtu kuwa muovu kwa kumdharau ndugu yake Muislamu. Kullu almuslimi, kila muislamu kwa muislamu mwenzake, ala almuslim haramu, ni haramu, damuhu, damu yake, wa maluhu, na mali yake, na irdhuhu, na pia heshima yake. Rawahu Muslim. Naam, 236 hadithi nasemaje? An Anas an nabii sallallahu alaihi wasallam, an Anas radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam qala la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, muttafaqun alayhi. Anas ibn Malik alipokea na yeye radhiyallahu anhu kwamba Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam alisema, hatuamini imani kamili mmoja wenu hadi ampendelee ndugu yake yale anayojipendelea mwenyewe. Inatosha. Hii hadithi ilikuwa inatosha kabisa kutosheleza hadithi zote ambazo tumezisikia. Hadithi ya muttafaqun alayhi, hadithi ya 237, wa anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam unsur akhaka dhaliman au madhluman. Faqala rajulun ya Rasulullah ansuruhu idha kana dhaliman, idha kana madhluman, ara'aita in kana dhaliman kayfa ansuruhu? Qal tahjuzuhu au tamna'uhu min adh-dhulmi fa inna dhalika nasruhu. Muttafaq, rawahu al-Bukhari. Anas tena anasema radhiallahu anhu, mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam alisema, unsur, mnusuru akhaka, kaka yako, dada yako, dhaliman au madhuluman, ikiwa amedhulumu au amedhulumiwa. Jamaa moja, faqala rajulun, jamaa moja akasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, ansuruhu wa idha kana madhluman, akiwa amedhulumiwa sawa nitamnusuru, lakini vipi nitamnusuru na yeye ndiye dhalimu? Araaita in kana dhaliman kaifa ansuruhu, nitamnusuru vipi na yeye ndiye dhalimu? Qala Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha, tahjuzuhu, mzuie, au tamnauhu, mkataze dhulma. Basi ukimkataza, dadangu si dhulumu, eh? Acha dhulma, kakangu acha dhulma, tayari umemnusuru. Imamu al-Bukhari ndiye au tamnahu min adh-dhulmi fa inna dhalika nasruhu, au mkataze kabisa, mzuilie asifanye dhulma, kwa sababu kudhulumu kwake, kumkataza ndiko kutako kumsaidia asiwi dhalimu na akawa mtu wa maovu. Hadi hapa tunashusha nanga tukimwomba Allah jalla jalaluhu atujalie tuwe tumefikisha ujumbe kwa amana na ufasaha, na ujumbe umefika nyoyoni, na tusiusahau na situufikishie wengine. Allah awabariki nyote. Kuna swali hapo?
Naam, kama kuna yule ambaye ana swali baada ya darsa la shekhe anaweza kupandisha mkono wake tukamfungulia mikrofoni au akaandika tukamsomea shekhe kutokana na hadithi za leo ambazo zimetuhamasisha undugu, zimetuhamasisha Kukatazana maovu, kukatazana dhulma, kupendana. Kama kuna mwenye swali anaweza kuuliza insha Allah.
Hivyo mimi nikiuliza swali mtanijibu? Jamani, 100 kwa 100 tumefahamu? Hakuna kakitu kokote kale tunaweza kuwa tumekumbuka. Najua elimu inapatikana kwa ulizo. Fasalu ahla dhikri, Allah anasema ulizeni wajuaji wenye kuwa na utaalamu mzuri munaoamini. In kuntum la taalamuna, kama hamjui. Kama mmejua, mashaallah, alhamdulillahi rabbil alamina. Namwomba Allah atujalie elimu bora, elimu nzuri, fahamu nzuri, hifdhi, kuhifadhi hifdhi nzuri. Tujalie Allah ya Rabbal Alamin, tutie katika matendo haya ambayo tumeyasoma. Tusiwe wasikilizaji, tuwe wasomi. Hapa ni masomoni, ni darsa hapa, sio mawaidha tu, japo darsa limo ndani mawaidha, lakini mawaidha ni wale wanao kwenda kusikiliza habari za huku na kule na jana na juzi na nini. Zote ikiwa ni mawaidha ya dini au nini, yote ni mawaidha tu. Hata watoa hotuba za kidunia, yote ni mawaidha. Naam. Kwa hiyo inshallah kesho tena kwa majaliwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله صل وسلم وبارك على عبدك وحبيبك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.